Kama nilivyotangulia kusema kwamba kikao chetu hiki ni kikao cha kazi na si kikao cha bata, cha kula bata. Tuko hapa kikazi zaidi. Jimbo la Kibamba, historia ya jimbo la Kibamba ni jimbo lenye kata sita, na katika kata sita CCM tuna kata moja, kata tano ni za wapinzani. Kwa haraka haraka, hii haihitaji hata diploma wala certificate, kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya katika jimbo hili la Kibamba. Sasa kwa kuwa tuna kazi kubwa ya kufanya, msingi wa mafanikio yetu katika chama ni kusimama katika ukweli na kuwa waaminifu na kuwajibika na kufanya kazi kwa moyo wote kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa chama kinachokubalika katika kata zingine zote zilizobaki, na mwisho wa siku tunaweza kuchukua nafasi zote za udiwani, tunaweza kuchukua nafasi ya mbunge na tunaweza kuchukua nafasi zote za wenyeviti wa serikali za mitaa. Kata ya Saranga historia yake ni mbaya, si nzuri, na kwa uthibitisho katika hilo ni jinsi gani kamati ya siasa ya wilaya katika kikao chake kilichofanyika jana, kikao kilichoanza kuanzia saa 9 mpaka saa 10 alfajiri kwa ajenda moja tu ya kata ya Saranga. Ndugu zangu, hii ni ishara ambayo si nzuri kwamba kata hii ina matatizo, kata hii ina kiburi, kata hii ni ya zengwe, ni ya migogoro, ni ya majungu, ni ya fitna, ni ya kila aina ubaya iko katika kata ya Saranga. Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Mnachokifanya wana Saranga, mnataka kuhakikisha kauli hii ya kusema sikio la kufa halisikii dawa kwamba nyinyi mmeshakuwa manunda. Unajua mtoto anakuwa sugu, akifika mtoto stage ya nunda, maana yake wewe ukashindikana. Sasa mimi sitaki kuamini kwamba nyinyi mmefikia stage ya ununda. Stage ya ununda bado hujafika, lakini mnataka kuihalalisha ili mfikie stage ya ununda. Niseme hivi, Saranga hapako salama. Kwanza, kata hii imekuwa magwiji wa kupuuza taarifa za chama za kutoka ngazi za juu. Maelekezo yanapotoka ngazi za juu, kata hii ina rekodi ya kupuuza taarifa zinazotoka juu. Maelekezo kutoka juu, nyinyi mnakuwa ni mabingwa wa kupuuza. Rekodi inasema hivyo. Kwenye kata 14 za wilaya ya Ubungo, kata ambayo imepuuza maelekezo kutoka ngazi za juu ni kata ya Saranga. Iko wazi. Mpaka mikutano hii iliyopo kwenye nafasi mbili, maelekezo yalishatoka ngazi ya mkoa. Lakini nyinyi mmekuwa magwiji wa kupuuza maelekezo ya chama kutoka ngazi za juu mpaka mwisho wa siku imepelekea chama hakiko sawa katika kata hii. Lakini pia katika historia ya kupuuza, kata hii hasa kupitia jumuiya ya wazazi wamekuwa wakikutana sana na viongozi wa chama ngazi ya wilaya. Wamepata shida sana viongozi wa chama ngazi ya wilaya, wanashindana viongozi wa wilaya wanashindana na viongozi wa jumuiya tena ya wazazi. Jamani, mtoto anayeshindana na baba yake, huyo mtoto ana shida. Jumuiya ni mtoto, chama ni mzazi. Si ndio hivi jamani? Chama ni mzazi. Sasa kama wewe mtoto unakuwa mkaidi kwa mzazi wako, jumuiya unakuwa kaidi kwenye chama, hii ni picha gani ndugu zangu? Kama kiongozi wako wa wilaya anakupa maelekezo ufati, mnataka aje nani? Aje mwenyekiti wa chama taifa, aje mazungumze na nyinyi watu wa Saranga, wakati kuna uongozi wa wilaya, kuna uongozi wa mkoa. Hata hayo maelekezo ya taifa mmeyapuuza, kwa sababu mwongozo wa nafasi moja mtu mmoja si mwongozo wa wilaya wala si mwongozo wa mkoa, ni mwongozo kutoka taifa. Nyinyi mlikaidi, watu tumewatoa kwenye hizo nafasi mpaka kutumia greda. Mtu anaangalia huyu mwenyekiti wa serikali za mtaa, huku mwenyekiti wa tawi, mtu mmoja na vyeo sita. Vyeo sita vyote vya nini ndugu yangu, kama sio kutafutia pressure ya kisukari? Uongozi ni mzigo. Wewe unang'ang'ania nafasi sita za nini? Ndugu zangu, kata hii Rekodi mbaya ya kukaidi maagizo kutoka juu. Naomba mbadilike. Lakini kata hii haiko salama. Na kutokuwa salama katika kata hii ninazungumzia kwenye sehemu kuu tatu. Kwanza, viongozi wa chama hamko sawa. Ndio maana nimeanza kwa kuongoza ahadi. Hamko sawa. Katibu huko sawa, mwenyekiti hauko sawa, wala mwenezi hauko sawa. CCM oye! Mtanielewa? Hamko sawa. Kila mmoja kivyake, kila mmoja na formula yake, kila mmoja na katiba yake, kila mmoja na kanuni yake. Hatuendi hivyo. Nyinyi ndio viongozi. Ukiona familia imeyumba, ujue kuna shida kwa wazazi. Ukiona watoto wakaidi kwenye familia, hawasikilizi jamii, hawasikilizi wazazi, pana shida hapo. Wazazi walishindwa kusimama kwenye nafasi zao. Familia ambazo watoto wao wamesimama kwenye maadili ni wale wazazi waliosimama kuhakikisha kwamba wanasimamia maadili ya watoto wao na wanakuwa katika mstari ulionyooka. Wazazi mnapokuwa na shida, watoto watakuwaje na amani? Kama viongozi hamko kitu kimoja, wanachama Chama cha Mapinduzi wamfuate nani, wamsikilize nani? Kama viongozi hamko pamoja, jumuiya zinawezaje kuwasikiliza nyinyi kama nyinyi hamko pamoja? Mimi ninasema ukweli daima, fikiria kwa mwiko, tunataka kusaidia Chama cha Mapinduzi. Tusipige sehemu tukapakana mafuta kwa mgongo wa chupa tukasema hapo pako shwari, kumbe kuna moto wa pumba. Unajua moto wa pumba? Unajua moto wa pumba unawaka hivi? Unawaka chini kwa chini. Sasa hapa nyinyi mnataka mtutengenezee moto wa pumba. Watu wakiangalia hivyo waona kuna moto, kimoshi tu kinafuka, kumbe chini huku balaa. CCM oye! Wangapi wanakubaliana na haya ninayozungumza mimi kwamba yana ukweli 100%? Mariki, naomba mikono hiyo, ushahidi unatosha. Anazungumza mwenezi ana ukweli, si ndio? Hapa hapo shwari, tunakwenda hatua kwa hatua. Napozungumza kwenye chama, idadi ya watu wanatakiwa kuwa hapa ni wengi mno, hawajaja. Hii ni ishara tosha kwamba hawa viongozi wa chini na uongozi mkubwa hapa pamoja na kamati ya siasa ya kata haiko sawa.